Keep you updated on that as it unfolds. But in other news, hundreds of residents of Njiru who are facing eviction from a disputed land have asked the government to spare them and intervene. The residents are staring at evictions from a land which the court ruled the other day belonging to the late politician Gerishon Kirima.
Amenities kama maji hatuna. Hatuna amenities kama nini barabara, hatuna amenities zozote vile wenzetu wamesema. Tafadhali tusaidie kutoka leo, ongea na Sakaja. Ongea na Sakaja atuletee maji, atuletee barabara. That the money is there. Why are we being isolated when other places are developing? Because when you come here, mtu anasema hapa hakuna develop, nyumba ni ndogo ndogo. No, this is our property. And we are going to die for this property. Don't give up. Wacha tuuawe, wacha tuuawe mara moja. Don't give up. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Huyo mwalimu amelia sana na akasema sasa yeye maisha yake yote ni wapi? Na sasa tunaona ni retiree, hata age imeenda sana. Sasa akianza kuhangaishwa ati itakuwa namna gani? Okay, tunasonga vizuri sana. Kwa hivyo ningependa kuita ndugu yetu Ken Onyango ambaye pia ni chairman na anatoka kule upande wa High Life. Karibu sana kiongozi. Kwa ufupi, alafu we sasa unaendelea kutoka hapo.
Asante sana. Asante sana. Wamama wazee, vijana tibim. Asante sana. Kitu ya kwanza, kwanza kabisa nataka kushukuru kabisa Mheshimiwa MP wa hapa, Mheshimiwa Captain Karauri. Mheshimiwa, wacha nikuambie, you are the very first member of parliament kukanyagisha miguu hapa akiwa kwa ofisi. Hawa wengine huku hawakuwa wanaona kama ni mahali, kwa sababu wakiangalia wananchi hawakuwa wanakaa kama ni watu. Mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana. Number 2, tuko na mheshimiwa wetu hapa MCA ambaye kila wakati tukimuita tukiwa na mashida hapa, wakati watu walibomolewa hapa, amekuwa akifika. Si ni ukweli? Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Mheshimiwa, sisi tuko na maneno ambayo tungependa kusema kuhusiana na mambo ya hapa. Mheshimiwa, the biggest population ambayo unaona hapa, mwaka hizo ambazo zimepita, wengi wetu wengine walikuwa wanakaa nje na wamejenga hapa, lakini majority pengine wamehamia hapa wakati wamemaliza kujenga, and this is the potential population that can actually propel you to wherever unataka kuenda in your ambition kama MP wa hapa. Si ni ukweli? Na sisi tuko tayari kukusupport kuenda mbele, kurudi nyuma na kuenda wapi. One of the speakers amezungumza akasema, ukitumobilize tuambie tuende mbele, tutaenda wapi? Mbele.
Right, in other news, Nairobi, Nakuru